Kwamba hata sisi zile baraka ambazo Mungu ametuahidia kuzipata, unahitaji mtu ambaye anaweza akakuunganisha kutoka kwenye mwanzo mmoja kwenda kwenye mwisho mwingine ule ambao baraka zako zipo. Lakini sio kila mtu anaweza akakufikisha, wengine wanaweza wakakukwamisha. Nilikuwa najaribu kumwangalia Mariamu wakati Yesu anataka azaliwe. Malaika ametumwa. Malaika anakwenda kwa Mariamu, anamwambia nimekuja kwako, nimetumwa. Yaani Mungu naye ili atende jambo anahitaji connection, anahitaji mtu mwingine wa kumuunganisha ili atimize kusudi lake. Yaani Mungu anataka aje duniani afanyike kuwa mtu, akae duniani, atengeneze njia kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Na Mungu naye alitafuta mtu, akamtafuta mwanadada mmoja anaitwa Mariamu, alikuwa na umri wa miaka kama 14 hivi. Akafika akaongea naye, akamwambia bana, kuna moja mbili tatu. Mariamu akasikia, akasema sawa, lakini itawezekanaje jambo hili wakati mimi bikira simjui mtu mume? Inawezekanaje jambo hili? Ndio mshangao wa Mariamu, inawezekanaje jambo hili? Malaika akamwambia, unajua Bwana atakuwa malaika wa Bwana, sio atakufunika nini na mambo hayo. Akasikia akaondoka. Ghafla Mariamu ili aweze kuwa salama, amzae Yesu kwa desturi za Kiyahudi na awe salama, Mungu akamtengenezea connection nyingine, akamtafutia mtu. Akaja ndugu mmoja anaitwa Yusufu, alikuwa na umri mkubwa sana tu zaidi ya Mariamu. Yusufu akapata mchongo kupitia mzee mmoja wa jirani, akamwambia kwa fulani pale kuna kabinti kazuri kametulia sana, kale kabinti kanafaa. Yusufu akasikiliza, kwa sababu alikuwa mjui vizuri Mariamu, so mtu alikuwa anacheza naye labda mpira pamoja wala nini. Aliposikia habari za Mariamu zikamuingia na yeye, basi na wazazi wa Yusufu akasema sawa, wakaenda wakamposa. Kumbe wapendwa, Mungu anatengeneza usalama wa Mariamu, maana kwa desturi ya Kiyahudi binti yoyote akionekana ni mjamzito bila kuwa na mume anapigwa mawe, anauawa. Sasa ili Mariamu anusurike na kupigwa mawe, akatafutiwa mchumba, lakini yule mchumba akapewa angalizo na malaika wa Bwana. Wakati anaazimu kumwacha Mariamu kwa siri, akapewa angalizo, akaambiwa usije ukasubutu kumwacha huyo dada, utaleta msiba mkubwa sana, maana atapigwa na mawe, atauawa. Huo ujauzito wake hakupewa na mtu, huo ujauzito alionao ameupata kutoka kwa Bwana. Aliposikiza maneno hayo, Yusufu akakubali na akatunza hiyo siri. Baadaye tunamwona Yesu anazaliwa, lakini kulikuwa na connection kutoka kwa malaika kuja kwa Mariamu, kutoka kwa Mariamu kuja kwa Yusufu. Baadaye Yesu anazaliwa, anauokolewa. Pamoja na kwamba Mungu alishasema bikira atazaa mtoto na huyo mtoto atakuwa mwokozi, lakini ili muujiza huo utokee na ili mwokozi huyo atokee, palikuwa na muunganisho uliokuwa umetokea. Kulikuwa na mtu wa katikati ambaye anamuita mediator, ambaye alitumika ili kufikisha muujiza huo utokee. Sasa hapa kuna mtu amekaa miaka 38 hawezi, ni mtu amepooza, lakini kuna watu wanakuja mbele yake, wanamtangulia, wanapona, wanaondoka. Akiangalia wale watu wanaopona na kuondoka, wengine magonjwa yao ni mepesi, yeye ndiye alitakiwa apewe kipaumbele kwa sababu tatizo lake ni kubwa. Kwanza lina umri mkubwa, lakini pia ni kubwa. Ila wengine wanakuja tu, mwingine anakuja tu ana tatizo tu, ana mguu anachechemea, anakuja anapona, anaondoka, anamwacha yeye yuko pale pale, mwenye tatizo kubwa. Lakini kwa nini amekosa mtu mwingine wa kumtia birikani maji Yanapotibuliwa. Pamoja na kuwa na elimu kubwa, pamoja na kuwa na nafasi kubwa ulionayo, ukikosa mtu mwingine wa katikati, unaweza ukachelewa kuyafikia malengo yako au usiyafikie kabisa mpaka unakufa bila kuyafikia, kwa sababu wapo watu katikati wanaweza wakayaangamiza, wakayaua, au wakakuua wewe kabla hujafikia kwenye hatima yako. Sina muda wa kukueleza watu waliochangia kwa sehemu kubwa kuwakwamisha watu wengine waliowachangia. Wako watu wengi sana, lakini nataka nikuonyeshe watu waliowasaidia watu kuyafikia malengo yao kwa haraka. Nikuonyeshe mtu mwingine wa tano atakuwa Musa. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 17, kianza mstari wa labda mstari wa 11 pale. Kutoka sura ya 17, Biblia inasema kulikuwa na vita kati ya Israeli na Amaleki. Waamaleki walikuwa watu mashujaa na hodari kwa vita. Wayahudi wanatoka katika nchi ya Misri wakiwa bado hawajakubuhu, yani hawana uzoefu mkubwa wa vita. Ni kweli wameona namna ambavyo Wamisri wanapigana vita, lakini kwa bahati mbaya wakati wanaianza safari hawakuwa na silaha zenye nguvu za kutosha kuwasaidia kwenye vita. Wana silaha nyepesi sana. Waamaleki wanazo silaha nzito. Sasa wanawaataki, wanawashambulia, wanawakabili. Biblia inasema Musa akagundua kwamba Mungu aliyetutoa Misri ndiye Bwana wa vita, naye atatushindia vita hii. Hebu nisikilize. Musa anajua Mungu ni Bwana wa vita, naye atatushindia vita. Kilichofanyika, kukawepo mgawanyo wa kazi, tunaita division of labor, mgawanyiko wa shughuli, kwamba Musa akamwambia Yoshua, wewe utatoka utaenda na jeshi vitani, mimi Musa nitapanda mlimani kwenda kuomba. Musa akapanda mlimani, alafu Yoshua anakabili jeshi. Unaona mgawanyiko wa kazi, yaani Mungu ndiye Bwana wa vita, lakini kuna mtu anapigana mbele anaitwa Yoshua, lakini kuna mtu yuko mlimani anaomba anaitwa Musa. Musa alikuwa anainua mikono. Kule mlimani kuna watu wawili walimsindikiza Musa. Mmoja anaitwa Huri, mwingine anaitwa Haruni. Hawa sio wana maombi, hawajui hata kuomba. Yaani wao wamemsindikiza Musa kwenda mlimani kumwomba Mungu wake. Wao wamekaa tu wanamsubiri yeye aombe, hawaombi, wako mlimani. Sasa waliendea nini? Walimsindikiza Musa. Wakiwa kule mlimani, wakawa wanaangalia kwenye bonde la vita, wakiwa kwenye mwinuko wa mlima, wakawa wanajaribu kuangalia nini kinachotokea kwenye uwanja wa vita. Wakagundua jambo, nisikilize. Wakagundua hivi, Musa anapoinua mikono, Israeli wanashinda vita. Musa akishusha mikono, Israeli wanapigwa. Hivi sasa wakaanza kujiuliza hawa Haruni na hivi kuna nini kwenye mikono ya Musa? Kumbe siri ya kushinda vita ni mikono kuinuliwa juu kwa Bwana. Lakini mikono ikishuka, Israeli wanashindwa vita. Sasa wao wakajiuliza, tunafanyaje sasa? Nazungumzia unamhitaji mtu mwingine anayeweza kukusaidia kuyafikia mafanikio yako. Haruni na Huri wao wakagundua, cha kufanya tubiringishe mawe makubwa. Wakayabiringisha mawe makubwa, moja tuliweke kwa Musa ili alikalie. Wakamwekea Musa. Wajua anachoka kusimama, lazima akae. Alafu wakabiringisha lingine upande wa kushoto, lingine upande wa kulia, wakayaweka ili na wao wapate mahali pa kukaa. Alafu wakaamua sasa Mimi na wewe kazi yetu itakuwa ni kuitegemeza mikono ya Musa ili ibaki juu. Kwa hiyo kushoto na kulia wamebaki watu kutegemeza mikono ya Musa, mbele Yoshua anapigana vita. Sasa nikuulize swali, ushindi wa Israeli uliletwa na nani? Kwa haraka unaweza ukasema uliletwa na Bwana. Mimi nakubali ni Bwana, lakini Bwana alitumia njia zipi? Mafanikio yako yanatoka kwa Bwana, lakini Bwana ni lazima akuconnect na watu sahihi. Ukikosa connection na watu sahihi, ukikosa muunganiko na watu sahihi, hautayafikia mafanikio yako. Mungu alichofanya akamleta dalali mmoja anaitwa Huri, dalali mmoja anaitwa Haruni, alafu akakaa. Kazi yao wao sio wataalamu wa vita, sio wataalamu wa maombi, kazi yao ni kutegemeza tu mikono.